Naitwa Paroko Mikaeli, ni mkazi wa hapa Morogoro. Naelekea kujitolea hapa kujazajaza kifusi ili magari madogo madogo yasiendelee kukwangua kwa chini, ili na sisi tujipatie kidogo riziki, lakini hatarishi hapo imeshakuwa gumu kipande cha hapa. Ingetakiwa ni serikali iangalie yenyewe jinsi ya ndani ya maelezo yao wananchi, nao wafanyie kazi hapa, weke karavati tu kubwa lenye ambaye kiasi kwamba haliwezi kuasili watu wa huku juu na wala wa huku, lifuate tu mkondo moja kwa moja ambapo tu habari zingine ziendelee, kwa sababu namna hii kila mwaka ikiwa namna hii serikali itakuwa inafikiria kama mfano sisi tunachukua riziki, kumbe hamna, tunawasaidia tu raia. Na raia tukiwaambia tuchangie basi hata shilingi 2000 au 1000 1000, 500 yenyewe inakuwa bado shida upande wetu sisi. Yani sisi hapa sio gari zame, yani sehemu panapokuwa pamechimbika kama hivi tunachukua kifusi tunaweka pale, tunakuwa kama tunajitolea. Umeona? Katika msaada mwingine tunaona kama wenzetu wenye magari wanapata shida sana, lakini at least mpaka hapo mbona diwani mwenyewe anakuwa anapita pita muda wote hapa, anakuwa anaielewa barabara yake kwamba inaelekea mwelekeo gani.
Barabara yenyewe kama hivi, barabara ilitengenezwa haina kiwango cha lami iliyopo ni lami ambayo kama inchi 1. Lakini ingekuwa kama ni inchi 5 au 6 hivi kidogo, ni at least barabara inaweza ikaharibika hivyo. Umeona? Kwa hata sisi wenyewe tunaamini boda boda, hata abiria kazi inakuwa ngumu. Huwezi kwenda barabarani kama hiyo ishakuwa mtaro. Kwa hiyo huwezi kupata abiria ukanani, hali inazidi kuwa ngumu.
Hapa mimi serikali nayoomba tutengenezee tu miundombinu, hamna kitu kingine. Ndio kitu hicho tu basi.
Hii barabara unavyoona hivi na inasababisha nini? Kazi zinaendelea au haziendelei tena?
Haziendelei, yani ni kama zimesimama kabisa.
Kweli kabisa mvua zilizonyesha mwaka huu zimeleta uharibifu mkubwa sana wa barabara, kiasi kwamba maeneo mengi ya huko mitaani ukienda, wako watu hata magari hayawezi kuingia majumbani kwao kutokana na uharibifu wa barabara. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao utaisha mwishoni mwa mwezi huu, tulikuwa tumetenga kiasi fulani cha fedha, kiasi kama cha milioni 700 kwa ajili ya kununua greda ili liweze kutusaidia kwenye mitaa yetu katika kata zote 29. Na hivi ninavyokuambia tayari wataalamu wangu wanashughulikia namna ya kupata hilo greda. Wameshapata kibali kutoka serikalini kuweza kununua hilo greda, lakini wako sasa kwenye mchakato wa manunuzi, na nafikiri mambo yakienda vizuri inawezekana kabisa mpaka mwishoni mwa mwezi wa 6 tunaweza tukawa tumepata greda ambalo tuna uhakika litatembea kwenye kata zote 29. Tukipata hilo greda kutakuwa na ukombozi mkubwa sana kwenye barabara zetu. Hatusemi TARURA wako kazini, TARURA wako kazini, wanaendelea na kazi, na serikali ilishaahidi kwamba inatafuta fedha kwa ajili ya kurudishia miundombinu ya barabara kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa badala ya kungojea serikali, kwanza hili la mvua hakuna aliyetegemea. Wakati sisi tunatengeneza bajeti ya mwaka huu unaoisha,